Kosea, kuna sehemu nyingine anajiangusha makusudi, watu wanakereka, lakini mchezaji huyu anaweza kupa moment moja tu ambayo ukasahau kila kitu, na mpaka sasa hivi lile goli tumeshasahau yote ya Morrison ambayo ameyafanya katika muda ule wote. Kwa hiyo ni goli zuri, mwangalie. Unajua Jonathan ni mmoja magolikipa wazuri na wenye maumbo makubwa Tanzania, ni anajaa golini kweli kweli, lakini angalia goli alivyofungwa na ameruka mpaka mwisho.
Wazuri. Ndio.
Na angalia jinsi mpira ambao umepigwa pesi pale, unaangalia upepo, unaangalia umbali na vitu vingi. Kwa hiyo maana nafanya goli lile liwe zuri, kila kitu.
Hali ya unyevu,
Na Ahmed kwa ufupi sana, katika mechi 9 ambazo Simba ukiachana na mechi ya leo zimebaki mechi 8.
Sawa. Yeah.
Kati ya mechi 8 hizo wakishinda mechi 5, wakishinda mechi 5 tu watakuwa wamewaacha Yanga ambao wakishinda mechi zao 5 na hivi sasa wana alama 61 watakuwa na 76.
Ndio.
Simba wakishinda 5 hizo unapata 15. 15 jumlisha 64
79.
79. Kwa hiyo Simba mechi 5 tu anamaliza mchezo. Mechi 5 tu kati ya 8 zilizobaki.
Mechi 5 kama akishinda, lakini pia itategemea na matokeo mengine.
Kama akishinda. Naam.
Na anamtani muo katika mechi 5.
Ya, na Azam pia.
Sawa, ni swala la kusubiri na kuona, au vipi? Na kumalizia, so far umeshashuhudia magoli msimu huu, linatajwa kuwa goli bora la Morrison kwa msimu, goli bora la msimu so far
Lakini hapa
Linaweza likaingia katika magoli bora ambayo mimi nimeona.
linaweza likaingia.
Ya Morrison, kuna goli la Bryson, kuna Zimbwe mwenyewe, moja ya magoli mazuri ambayo tumeona.
Okay, ndio.
Pia Oviedo.
Oviedo alifunga goli zuri. Kuna mchezaji wa Coastal Union alipiga kona goli, kwa hiyo ni magoli ambayo anaweza kuingia kwenye competition.
Kwa hiyo tumepata kama top 5 hivi.
Pia kuna goli moja lilikuwa na Mungo na nani?
Hata Miquissone mwenyewe pia ana goli zuri pia.
Namungo na Polisi Tanzania, sio?
Ilipigwa goli moja hatari.
Alipiga ni Gerard Matias Mdamu, alifunga goli zuri.
Inawezekana sasa hivi katika kupitia pitia ile goli bora la msimu watu wakapata tabu.
Lakini kwangu mimi mawili ukizungumzia yote hayo,
Sasa hili si la moto, ndio maana linaonekana kama bado la moto.
Kwanza bado la moto.
la Morrison kwangu mimi na la yule jamaa wa Costa alipiga kona goli, hayo mawili nadhani yatachuana sana.
Top 2.
Top 2, yes.
Au vipi? Nasri kamaliza bwana. Sawa.
Lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda, bila shaka mwalimu anaanza kuona sasa kwamba nani ni nani, nani ni nani, na hiki kitu ashakiona mpaka hivi sasa. Ashajua ubora wa Kagere ni wapi, ubora wa Boko ni upi, ubora wa Mugalu ni upi. Lakini wakicheza Mugalu na Boko wanapishana sana.
Uzuri mwalimu vitu hivyo anaviona mazoezini, na ni sehemu ambayo watu wengi hatupo.
Naam. Ndio.
Mashabiki wengi wa Simba ambao wanalia hawavioni. Kwa mwalimu akiona mazoezini hawezi kukileta katika, kwa sababu unaona kabisa hii partnership haifanyi kazi.
Yeah.
Siwezi kuipeleka mbele. Lakini sasa leo imeonekana kabisa mwalimu kile ambacho alikuwa anakimaanisha ni hiki hapa. Na hata ile Simba kuwa na striker mmoja. Sawa, leo pia imedhihirisha kwa sababu angalia una mastriker wawili lakini service pia ilikuwa ni ndogo. Lakini kuna striker mmoja na viungo wengi ambao wengi ni talented, wanaweza kukaa na mipira, wanaweza kupiga pasi, wanaweza kudribble. Simba inakuwa na wakati mzuri sana ilikuwa na striker mmoja kuliko kama tulivyoona leo. Lakini tofauti Boko na Kagere, Boko na Mugalu pia jibu limepatikana leo.
Sawa. Walikuwa naangalia msimamo hapa kwa Namungo ambao ni timu ambayo ilikuwa ina viporo vingi kuliko timu nyingine za ligi kuu soka Tanzania bara.
Yeah, ni kweli.
Of course ukiangalia sio sehemu salama sana, yani sio sehemu salama. Unajua, unapotaja nafasi ya 8 kwa nyakati kama hizo unaweza kusema timu tayari imeshajihakikishia nafasi ya kubaki ligi kuu na pengine hata kuiepuka playoff, lakini bado kwa mtazamo wa msimamo huu wanahitaji kushinda.
Yeah, wanahitaji kushinda, lakini nafikiri wao wakiwa wanahitaji kushinda na klabu ambazo zipo chini yao zinahitaji kufanya vizuri pia.
Kila mtu anahitaji kushinda.
Yes, imekuwa ni ngumu hapa katikati kuziona hizi klabu ambazo zipo chini zikiwa na consistency labda ya kushinda michezo miwili mpaka mitatu kuelekea mbele. Na ukiangalia kidogo Namungo unaweza kusema fomu yao ni nzuri kiasi ukiitoa hii mechi ya leo. Kulinda saizi wanalinda vizuri, ambapo mwanzoni ilikuwa ni tatizo kubwa sana kwao. Walikuwa wanasababisha penalty mara kwa mara, lakini walikuwa wanafanya makosa mengi sana. Lakini ukiweza kuangalia mechi za hivi karibuni jinsi ambavyo safu yao ya ulinzi inavyocheza inafanya vizuri sana, goalkeeper wao anacheza vizuri sana. Ukikichukua tu kile kipindi cha kwanza cha mechi ya leo, nadhani labda inawezekana Man of the match alikuwa Jonathan Nahima na goalkeeper wa Namungo kwa save ambazo amezifanya. Kuna save kama mbili amezifanya, wanasema possibility ya goli ilikuwepo kabisa. Kuna kichwa ambacho alikipiga Mugalu na Nahima, na kutokana na ule umbo lake kubwa ikamsaidia kusave ule mpira kwa kichwa, lakini ule mpira ukarudi tena kwa Mugalu, akapiga tena Jonathan Nahima na akaweza akautoa tena ule mpira. Kwa hiyo kwa hapa katikati ukichukua fomu ya Namungo inaonekana wana fomu nzuri kulinganisha na hizo timu zingine ambazo zipo chini hapo.
Sawa bwana, baada ya ushindi wa leo Simba wanaendelea kujikita kwenye nafasi ya kwanza baada ya kucheza mechi 26 wakijikusanyia alama 64, tofauti ya pointi 3 na Yanga ambao wako nafasi ya pili, tayari wamekwisha ingia uwanjani mara 29. Simba bado wakiwa na mechi 3 mkononi.
Mkono.
Azam FC nafasi ya tatu, point 60, wao wamecheza mechi 30, mechi moja zaidi ya Yanga. Umeelewa bwana? Msimamo ndio uko hivyo. Biashara of course wao sasa wameachwa mbali. Hapa kuna gap kubwa kati ya timu inayoshika nafasi ya tatu na ile ya nafasi ya nne. Tofauti ni points 15.
Yeah.
Yeah.
Na hapo ndo ligi nyingine inapoanzia.
Vita, yeah.
Ligi nyingine inaanzia hapo.
Pana vita hapo, nafasi ya 4, ya 5, ya 6 mpaka nafasi ya 7. Pengine Namungo wangeshinda leo wangekuwa na alama zao 43 kuifukuzia ile nafasi ya 4. Si unajua tena zile 4 watu wanazitafuta kweli kweli.
Na nakumbuka hiyo nafasi ya nne, hizi timu za madaraja ya kati naona kila timu ina deserve kuwepo hapo.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana naambia kuna vita, kuna ligi nyingine hapo ambapo kila mtu anaona hii nafasi yetu.
Hebu imagine Namungo ana points 40.
Ndio.
Paul anasema angeshinda angekwenda kuwania nafasi ya nne. Yaani toka nafasi ya nane unaweza ukaiwania nafasi ya nne. Kwa hiyo bado mambo ni tight kweli kweli kuelekea katika mwisho wa msimu.
Yeah.
Bana, soma maoni yako. Inaitwa Luvunzu Lazaro sema Ahmed bwana, Simba kama Brazil ya kinadunga mpaka dakika 90 ndio unatakiwa ushangilie. Lakini Ali Mrangi anasema Namungo wanasemaje baada ya kulishwa kiporo cha biriani, wameshiba au bado tuongeze tena? Baba Kaisam anasema mi nadhani lile goli la BernadMorrison ali kiwanjani bali linatoka mazoezini, au anasema haliji tu kiwanjani bali linatoka mazoezini. Binafsi kwangu mi naona ni goli bora la msimu.
Mtazamo wake huo.
Kok Mnyama kutoka Kitunda pale anasema Mnyama kwa ushindi wake mnono dhidi ya Namungo FC anampongeza, ila kaka, lile goli la Morrison credit kwa yule jamaa ni wa moto kweli kweli. Official Dicheta anasema Simba kushinda kwa Namungo ilikuwa ni sio hiari, ni lazima. Anasema pongezi za dhati kwa Hassan Dilunga, ni wazi anamwonyesha mwalimu wa national team kwa vitendo na si vinginevyo.
Ndio.
Jina likosewa pale
Ndio.
Nilikosewa.
likachomolewa.
Likachomolewa.
Kwa hiyo
Ndio vile tena.
Na leo kamwambia nipo.
ndivyo.
Na hapo hapo kwa Dilunga kiukweli, ni mmoja kati ya wachezaji wazao ambao pia ukitazama kipindi cha Siveni pia akitokea benchi anaonyesha kitu, Gomez anaonyesha kitu. Ya hiyo ni kitu kizuri sana hiyo Nasir Alfani. Kwa nafasi unaonyesha alafu maisha yanasonga mbele. E bana, nimeandika hapa kwenye peji yangu ya Instagram kwamba nani bingwa VPL 2021.
Saizi
Nikaweka Simba A, B, Yanga, C Azam FC. Alafu kaambia weka taswira hapo. Sasa kuna moja ya comment hapa, ni Frank huyu, Frank 5 anasema Brother Paul, mbona unaulizwa swali kama hujui bingwa vile?
Bingwa si hajapatikana bado.
Bingwa bado.
Sawa bana, 0764889000. Hello, kaingia mitini. Sawa, lakini kuna 074.